Hapa Justine Kessy tutakwenda kusikia mengi na mazuri kutoka kwake. Justine Kessy, uko vizuri bro?
Narudia tena, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumeamka salama na kila kitu kiko poa.
Ndio.
Kwetu sisi pumzi ni kupata chakula cha ubongo ambacho ni kufurahia soka
Uzima upo au lalamiki? Namalizia hivyo.
kabisa. Yani sijawahi kuwa na malalamiko kabisa na mpira wa miguu, ila nikiona vitu havifai huwa naongea direct. Mimi sinaga kwenda sijui wapi sijui nifanyeje, no way.
Okay. Sawa. Bana, kubwa zaidi ambalo limetufanya tukusanyike mahali hapa ni kutazama mchezo wa kukata na shoka. Wekundu Msimbazi Simba wanarejea tena baada ya mchezo wao dhidi ya Dodoma kusogezwa mbele kwa sababu Dodoma walipata shida, sasa wanakwenda kucheza na Namungo, mchezo ambao utakuwa kukata na shoka kweli kweli. Simba hataki kupoteza mchezo wowote ili kuendelea kupambana na zile presha za ubingwa wa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Jicho lako linautazama huu mchezo, ni mchezo wa aina gani na zitakuwa dakika 90 zenye ugumu ama ubora na wepesi kiasi gani?
Ubora wa Simba msimu huu no doubt.
Okay.
Sehemu ambazo amedondosha alama si za kulalamika sana, ni hali za kimichezo.
Yes.
Tuliona bahati mbaya dhidi ya Chasambi kilichotokea dhidi ya Fountain Gate, lakini tumeona mchezo dhidi ya Coastal Union, washindi wanne wa ligi iliyopita wakaenda kuwa washiriki wa michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika 2-2.
Yeah. Yes.
Ni brand ambazo Kamara huwezi kumlaumu sana kwa sababu shooting zote mbili zilitokea nje ya box, maanake poor marking kutoka kwenye eneo la uzuizi kwa maana namba 6 pale kati.
Okay. Ndio.
Ukitoka hapo ukija kuangalia sasa kwenye uhalisia dhidi ya Namungo, Namungo wamekuwa wanachachafya. Unajua maana ya kuchachafya? Yaani kama sio timu ambayo unaweza ukasema nachukua alama kirahisi au sitachukua. Unaweza ukawapa nafasi kwamba wanaweza wakamchallenge timu fulani alafu ikashangaa imelegea. Alafu kuna siku unaweza kusema hii washapotea, wanaweza wakaibuka wakafanya jambo.
Okay.
Wamekuwa na morali sana wanapokuwa nyumbani kwao kule Ruangwa.
Yes.
Na kwangu mimi hizi timu hizi na Namungo wako chini ya nani udhamini,
Yeah. Udhamini GSM.
lakini tunaambiwa ni mmiliki ni mbunge wa Ruangwa ambaye ni Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwalimu wa walimu Kassim Majaliwa Kassim Genius, weka mbele pale.
Yes. Waziri Mkuu Majaliwa Kassim. Genius. Sawa.
Sasa ni mdau kindakindaki wa mnyama wekundu wa Msimbazi.
Msimbazi Simba.
Kwa hiyo tutaona tajiri na mpendwa nani ataamua mechi. Kwangu mimi naamini ni mchezo mzuri utakaokuwa na ushindani.
Yes.
Kuna watu pale wana experience eh? Kuna Erasto Nyoni wale ukiwaona kama vile wamechoka, lakini anaenda mpaka dakika 90 nguvu ile ile.
Yeah. Yes.
Lakini humo ndani wapo watu kina Buswita anakuwa kama vile aeleweke eleweke, mara kubuika dumbukiza mzigo, sawa eh?
Yeah. Pius Buswita hatari kweli kweli, yeah.
So kwangu mimi natarajia kuwa na mchezo mzuri, lakini fomu ya Simba inanipa matarajio. Wanajiona kabisa wako nyuma sasa hivi alama 5 kwenye msimamo wa ligi, wakiamini wana viporo vyao viwili ili waweze kukaa kileleni.
Yes.
Naiona Simba inaenda kufanya vizuri kwenye mchezo huo, no doubt.
Yeah.
Fomu ya hali ya juu, mwendelezo wa kocha Fadlu, tena kwa kipindi hiki amekaa na mazoezi zaidi hizi siku 2 3 4 5, naamini watakuwa na fomu na njaa kweli kweli ya magoli mengi.
Ndio. Okay.
Wanaona wenzao top scorers wamekaa pale juu, Dar es Salaam Yanga Afrika, Ateba njaa zaidi, Ahoua atakuwa na kiu zaidi.
Yes.
Yanga wanafanya mpaka hat-trick ya assist kina Dube.
Ndio.
Kwa kwao itakuwa ni chagizo la kutafuta alama na magoli pia, kwa sababu naona kama kuna mtaji wa magoli hivi ambao unatafutwa kwenye upande wa pili.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo nadhani Simba ni sehemu sahihi ya kuimarisha kiwango chao, kuendelea kuona chemistry yao inaunganika, wanaboresha flow yao katika kiwanja. Always mimi nimesema Fadlu anakupa cha sasa hivi, anakuahidi cha baadaye.
Okay.
Short term plan na long term plan.
Yes.
Kila laheri wekundu wa Msimbazi, kila laheri chama la wanaitwa wanini wauaji wa Kusini, Namungo FC chini ya Waziri Mkuu mwenye dhamana ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa maana ya Mheshimiwa Kassim Majaliwa Kassim.
Wauaji wa Kusini. Ndio. Ndio.
Yeah.
Bana kocha wa Namungo ni Bwana Juma Mgunda Boli Tembee. Huyu pia ni miongoni mwa watu ambao wanapendwa sana pale Simba.
Sio watu. Hii ni spare kuni ya akiba ya wekundu wa Msimbazi. Anaweza akaterminate mkataba huyo hata kama angekuwa afundisha Brazil.
Sijamaliza sasa. Hata kama amebaki miaka miwili mkataba wake akiwa timu nyingine Simba wakimhitaji utavunjika.
Hizi timu hizi, yani wakati unalalamika A, ukumbuke B.
Yes. Kuna B na mimi ndo nakuja huko.
Au Azam mwenyewe nayo tunaambiwa wa huku. Si kuna mechi inakuja hapa tarehe 20 ngapi hapa eh?
Yanazungumzwa hayo.
Tarehe 24, tusubiri tuone, hutaamini.
Yes. Ndio. Yeah. Na mimi ndio nilikuwa nakuja huko bana, kwa sababu tulipata malalamiko mengi sana mchezo uliopita ambao wa timu A na timu nyingine kwamba hawa kama vile wamekuwa ndugu, lakini kubwa zaidi mchezo huu ukitazama vizuri wachezaji wengi wa Namungo wamepita pale katika klabu ya Wekundu Msimbazi Simba. Kocha huyu Mgunda tumetoka kumzungumza hapa ni miongoni mwa spare taili Umeelewa vizuri, mmiliki wa klabu yenyewe Waziri Kassim Majaliwa, si siri mwenyewe pia anajinasibu bwana kwamba yeye ni mnyama, yeye ni mnyama.
Mmiliki Mmiliki hadi bungeni, kiongozi wa shughuli za serikali bungeni akimaliza speech yoyote lazima aguse Simba.
Umeelewa vizuri eh? Agusie swala la Simba.
Of course.
Unafikiri kwa namna gani labda mechi hii inaweza ikawa na sintofahamu kama Simba watapata matokeo?
Hao hao Namungo ndo waliwasimamishaga Simba walivyokuwa mechi ya FA wanaenda kuicheza dhidi sijui ya nani. Walichukua alama moja kule, na mwaka jana zile kama unakumbuka 2023 mwaka juzi Yanga alivyoshinda zile tano, Namungo naye akasema hata kwa staili hii na sisi hatufungwi na hao, akachukua alama moja.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hivi vitu tusiviongelee kirahisi hivyo.
Okay.
Simba na Yanga zina uwezo mkubwa bila hata marefa, bila kuwa na ujamaa, bila ya nini, uwekezaji walionao, class na level walionayo kwenye timu zao, ndio maana wanatuwakilisha vizuri kwenye michuano ya kimataifa.
Yes. Ndio. Okay.
Kwani tuchukulie uhalisia, hizi klabu zingine haziendage michuano ya kimataifa.
Zinakwenda.
Kule kuna Simba na Yanga zinachukua alama.
Hapana. Hapana.
Azam si juzi tu chali.
Mapema sana.
Anamzoje kumzuia Simba ambaye robo finali kwake ni nomo?
Ni ngumu.
Tuache ushabiki wa maandazi, tubaki kwenye uhalisia.
Ndio.
Simba na Yanga ni hatari, sio kwa Simba, kwa Azam, sio kwa nini, kwa Afrika Mashariki na Kati. Walete tena Gor Mahia hapa waone watakachofanywa na Simba na Yanga mchana asubuhi.
Hawataamini.
We Azam amemweza APR.
Yes.
Amemweza APR Azam.
Hapana.
Sasa yule APR mkabidhi Simba, amtia hata 8 yule. Simba Yanga ndo anatia hata 40. Kwa mimi kwangu mimi naamini Yanga na Simba wamefanya uwekezaji mkubwa.
Yes. Yes.
Hizi mambo za utani wa jadi ndo zinapelekea kuhisi hayo mambo.
Okay.
Hakuna klabu nchi hii, hakuna taasisi nchi hii.
Ndio.
Taasisi manake nimeenda mpaka za jeshi, ulinzi na usalama, hazihusiani na Simba na Yanga.
Ndio. Yes. Ni ngumu.
Spika wa bunge Simba, waziri mkuu Simba, makamu wa rais Dar es Salaam Yanga Afrika, rais awamu ya tano, awamu ya nne Kikwete Yanga, ameongoza miaka 10 hapa.
Ndio. Inafahamika. Very sure. Amu ya nne. Ndio.
Vipi, ilikuwa nchi inapendelewa?
Hapana.
Simba alienda mpaka, kumbuka, alifanya vizuri vibaya mno miaka hiyo.
Ndio.
Kwa kwangu mimi tubaki kwamba tusionee tu kwenye upande mmoja.
Ndio.
Hao Azam wenyewe tunaambiwa tawi, yule sijui katoka huku kaambiwa tawi, rais wa TFF tunaambiwa Simba, huyu sijui tunaambiwa Yanga, Kidau Simba tika tika kaichezea imemkuza.
Yes. Yes.
Katibu wa TFF. Kakaangu Ndimbo nimtaje hapa, Boimanda, kakaangu Almas Kasongo, unawakwepea wapi?
Inajulikana. Inajulikana.
We mwenyewe hapo Cisco unaye nioji Matore, Kings, sijui nani, wote hapa kuna mtu, kila mtu Simba na Yanga hapa.
Ana timu yake.
Huwezi kuzikwepa, mapadre na wachungaji Simba na Yanga.
Simba ni kama maji, Yanga ni kama maji, usipozioga utazinywa.
Rais wa kwanza wa nchi hii aliyeongoza kwa miaka 20 na hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, kadi namba 1 Mwananchi.
Nyerere ya mwananchi. Ona, tuache sasa propaganda za wadau mbalimbali, mashabiki, kwa sababu tumezizungumza sana hapa toka tunaanza kipindi kwamba labda kuna Mgunda amepita Simba, pia tairi kubwa ya Simba, wachezaji pale kina Nyoni ni zao la klabu ya Wekundu Msimbazi Simba, wamecheza muda mrefu.
Yes. Of course.
Elewa vizuri eh?
Watajikaza tu.
Nataka tuje kwenye uhalisia kiwanjani. Unafikiri ni faida ipi wataipata Namungo kwenye huu mchezo, kwa sababu wana wachezaji ambao wamepita katika klabu ya Wekundu Msimbazi Simba kwa nyakati tofauti tofauti, lakini wana kocha ambaye huenda anafahamu falsafa za Simba, kwa sababu hata leo Simba akikwama, yeye ndo anakuja kuongoza gurudumu. Hii huenda ikawa faida, ndiyo, kwa asilimia ngapi, na inaweza kuwasaidia vipi Namungo kwenye huu mchezo?
Kiuhalisia uwezo wa Simba ni mkubwa.
Yes.
Ndio maana ya pili kwenye ligi, kinambas kama anapata alama 6 anaongoza ligi.
Very sure. Very sure.
Simba wako kwenye form, Simba wapo kwenye transformation ya kutransform timu yao kuwa ya kisasa zaidi.
Okay.
Amepita Erasto Nyoni, amepita sijui nani, bado tubaki kwamba Simba ni hatari, ana advantage ya kupata matokeo ya alama 3 clean.
Ndio.
Clean, clean. Hata achezeshe refa kutoka Yanga, makocha wakachukuliwe wa Yanga, kikosi kile cha Namungo kile akiwezi kumzuia mnyama kuchukua alama 3.
Yes. Ndio. Okay.
Ila tukirudi kwenye uhalisia wa mpira wa miguu, Namungo ana mambo ya ajabu sana pale kusini.
Yeah. Namungo?
Unaona sasa ndo mnavyopendaga.
Sasa nimerudia eh. Labda sisikia vizuri.
Ana mambo ya ajabu sana pale akiwa kwao.
Yes. Okay.
Simba wakacheze kama wakubwa, Simba wakacheze kama wanahitaji alama 3.
Ndio.
Wakienda kama mmiliki ni Simba, wakienda sijui Mgunda tunakuaga tunamudu, Erasto Nyoni alipita kwetu, sijui waziri mkuu wetu, sisi wakubwa, hachukui alama 3.
Yes. Wa kwetu. Yes. Bana.
Yes, akatumia uwezo wake, akatumia fomu alionayo, ubora wa benchi la ufundi, calmness alionayo kocha Fadlu kuweza kufanya rotation ya substitutions.
Yes. Yes. Yes.
Kwangu mimi naamini Namungo hawezi kumzuia Simba iwapo Simba ataenda full mkoko, ataenda na uwezo wake alionao. Naamini Simba ana kila hali na sababu ya kupata alama tatu, ila akienda kwamba anajiona tayari anazo, hachukui.
Okay. Sawa, muda si rafiki, naona muda unatutupa mkono. Na wasemaga muda bwana ni kama ukuta, kushinda nao utakuangusha. Kwa kumalizia tu, unafikiri kwa kuvisoma na kuvitazama vikosi vya timu zote mbili ni tutarajie kuona mchezo ambao unaweza ukatoa mabao mangapi, lakini pia ni mchezo wa aina gani? Nini hasa ambacho pia huenda kikawa kitu kama surprise hivi kwenye huu mchezo?
Yanga tayari ana magoli mengi.
Ndio.
Nimeongea tangu naanza hii maelezo yangu.
Very sure, very sure.
Simba anahitaji magoli mengi.
So doctor.
Akimkamata Namungo mapema anaweza kupata idadi kubwa ya magoli.
Yeah. Okay.
Akienda akiona nitapata baadaye, itakuwa ushindi wa tabu sana.
Ndio.
Akienda akiona tayari ana alama tatu, achukui. Akitumia uwezo wake, nidhamu, anachukua magoli mengi sana pale Ruangwa Majaliwa Stadium, si ndio?
Yes. Ndio.
Lakini akienda kwamba na pressure kwamba mwenzangu ana magoli mengi nayataka na uwezo wa kuyapata, atayapata.
Yes.
Akienda kwamba nitayapata baadaye, hata second half hayapati mengi, atapata kwa tabu. Na akienda kwamba na magoli anayo na alama anazo, achukui.
Yes.
Akacheze. Simba ni kubwa, Simba ina uwezo, Simba inajiandaa kurejea kwenye michuano ya kimataifa, kombe la shirikisho.
Yeah.
Hii ndio michezo ya kujidhatiti, kujiweka sawa, kumfanya wale wanaotakiwa kupangwa kwenye groups zile, kwenye draw zile, waseme huyu mwanaume sasa hivi tukikutana naye, kila mtu asiombe kukutana na Simba.
Mimi nikushukuru sana.
Mbarikiwe sana, Mwenyezi Mungu aweke wepesi. Tuendelee kutafuta hizi content, maudhui, ili watu waendelee kushiba na kuenjoy mpira wa miguu.
Yeah. Sawa, JUSTIE KESSY amemaliza uchambuzi mzuri kweli kweli, lakini dakika 90 zitakuja na majibu. Mnyama mkali ama klabu ya Namungo, tusubiri.